Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kuna binti mmoja aitwa Indira Gandhi. Huyu alimuuliza babake, alikuwa ni zaim, kiongozi, akamuuliza madha yahduthu fil harb, watu wakikosana, jamii ikikosana, nchi ikikosana, familia ikikosana, natija yake huwa ni nini? Babake akamjibu akamwambia, yanharu ta'limi wal iqtisad. Kitu cha kwanza, ile familia yenye vita hawawi educated, hawawi wasomi, elimu yaanguka na uchumi wapotea. Familia yoyote ukisikia ina ugomvi siku zote, ujue usitarajie kwa familia kama hiyo elimu na uchumi. Kitu cha kwanza atakachokikosa ni elimu, kitu cha pili ni uchumi. Huyu binti akamuuliza, na familia au jamii ikikosa elimu na uchumi, natija yake huwa nini? Yani familia isokuwa na elimu, familia isokuwa na uchumi. Akamwambia, ukiiona familia yoyote haina elimu, haina uchumi, basi ujue familia kama hiyo yakosa maadili. Hakuna maadili mema, hakuna tabia nzuri uitarajie kwa familia kama hiyo. Maadamu ile familia haina elimu, hawako educated, si wasomi, hawana uchumi, usitarajie kutakuwa na tabia nzuri. Na leo haya yote tuyaonayo, haya yote tuyasikiao, wafanyao mara nyingi ni kuwa hawana elimu na financial wako hali mbaya, ndio ikawapelekea wapore, ikapelekea wanyang'anye, ikapelekea wapige, ikapelekea waue. Ni ukosefu wa elimu na uchumi ni mbaya kwa wao. Na uchumi hauwezi kuwa mzuri kwa watu ambao ni wajinga. Ni sharti wawe na elimu. Ile elimu itawagaidi namna gani watakuwa na uchumi mzuri. Huyu binti akauliza, wa madha yahduthu aidan law inharat al-akhlaq, kutakosekana nini wakati ikiwa tabia hakuna? Nini natija ya familia ikikosa maadili? Nini natija ya familia ikikosa adabu, ikikosa tabia njema? Akamwambia, wama alladhi yubqika fi baladin inharat akhlaquhu, kitu gani cha kuweka wewe kwenye mji ambao kwamba hakuna tabia tena? Kipi kinachokufanya wewe ubakie sehemu kama hiyo? Maadamu sehemu tena hakuna tena heshima. Leo kijana ikiwa ataweza kumpiga ngeta mtu mzima au mwanamke, ni mji tena kukalika huo? Ni mji tena wa kubakia mji kama huo? Ikiwa kijana ataweza kumtolea kisu mzee wake, ataweza kumshikia panga mwalimu wake, ataweza kumshikia panga ndugu yake, kwa kalika tena sehemu kama hiyo, asema nini kinachokuweka tena wewe sehemu kama hiyo? Asema yastati'u al-insan an yataayasha fi ayi mujtama'in, mwanadamu anaweza kukubali kuishi katika mujtamai wowote ambao kwamba mujtamai kama ule wasumbuka, bibaadhi naqsi alghidhai, chakula ni kidogo sana, si tatizo, waweza kuishi na njaa.
Maisha magumu, maisha mazito. Wako watu walikiishi vijijini, maji tabu. Unaweza kupita ukakuta watu barabarani, ile mvua ilionyesha ndo wao wanaongojea yale maji yanayokusanyika. Henda pangine wao ndo uomba Mungu ile barabara ifukuke mashimo, yale mashimo ndio madamu yao ya maji. Na ukiyaziba waona kama umewakosesha riziki, kwa sababu ikinyesha mvua pale hayawani huenda wakanywa, watu huenda wakateka, na wanaishi hawahami sehemu kama ile, maadamu kuna peace of mind, kuna amani. Asema mtu anaweza kuishi kwa jamii yoyote ambayo kwamba ekonomi yake iko chini sana, lakini hawezi kuishi inapokosekana maadili. Sehemu yoyote ambayo kwamba hakuna maadili inakuwa ni ngumu kuishi. Leo angalia wewe, watu wanaishi na mageti na ma security, electricity security, hana raha. Akisikia kitu nje kimelepuka asema bismillah, sijui kuna nini, sijui nyumba gani imeingiliwa. Akitokewa na shoti balaa, umeme ukikosekana balaa, majumba yote yameandikwa mbwa kali. Mbwa walikilinda wanyama, siku hizi mbwa wamekuwa huuzwa kwa bei kali kwa sababu ya kulinda binadamu. Umekuwa hatari, kila mtu atamani awe na bunduki, hakutembeleki, hakuna amani. Tatizo tabia ilipokosekana. Akamwambia mahala kukikosekana tabia njema, maadili mazuri, yasudu liam, wale waovu huwa ndio wengi, wale wabaya ndio hukithiri. Juzi tuliona kwenye taarifa habari watoto hapa Mombasa 170 wameshikwa, zaidi ya 170. Lakini siku ya pili Nkuruma Road nayo ikatokea tena tatizo, mpaka tukawa mtu ulizana, waliachwa wakaambiwa nendeni tena mkafanye tena. Hata si vichochoroni, imekuwa kwenye main street. Na jamanini, tunataka tupate funzo moja, na hii ni changamoto twaiomba serikali. Nafikiri juzi mumeona feri kulitokea matatizo baina ya KDF na polisi. Siku ya pili wamesuluhishwa. Siku ya pili wameitwa, wakaja paka pale pale eneo feri, wakaja wakubwa wa KDF, wakubwa wa polisi, wakapatanishwa. Lakini weangalia jambo letu paka leo, wanapokosana familia, huoni kutolewa watu, huoni kutolewa viongozi. Tujue sisi tukipigana sisi kwa sisi hakuna atakaye kutusuluhisha mwingine. Hatari yetu ndo hiyo. Wenzetu walipigana siku moja tu wakatiana makofi vizuri, bila bighadhi nadhari kuangalia mkosa alikuwa nani, lakini tunataka tuangalie wanapokosana walinzi wa kiserikali, hapo hapo lashughulikiwa lile jambo. Na mimi na wewe hatuna mwenye kutusuluhisha ila ni mimi na wewe. Tusigombane. Usitarajie kwamba kuna watu watatoka kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Kwa hiyo ni mimi na wewe tunaweza kuweka mji ukawa na amani, si hakuna mtu mwingine. Tutateswa sisi, twasumbuliwa sisi, twaadhibiwa sisi, twapokonywa ni sisi. Tusiposimama sisi kwa sisi tukasulihishana tukaondosha hili tatizo, hakuna mwingine atakaye kutusimamia. Na la muhimu ni kuangalia ni njia gani, kwa nini ifike hali kama hini, waitwe wanahusika, wamefeli wapi? Masikitiko leo, we angalia, zunguka madukani, utaona kuna baadhi ya polisi huingia maskini huingia madukani kuomba shilingi 10 na serikali nao huingia, sijui enda kufanya nini. Nyinyi mweke amani mabarabarani, nyonyote mko madukani.
Watu huku pokonywa, watu huku hupigwa kwa mamboko, hupigwa kwa mapanga. Nyinyi mko ndani ya maduka. Na la kusikitisha zaidi, limenyamaliwa, ni vyombo vya habari tu wamechukua kwa kutokamana na watu walipoeneza. Wanasiasa hata mmoja kulizungumzia. Mshawahi kumuona mtu kiongozi wote wa Kimombasa amelizungumzia jambo kama lile? Hata habari, hata haliwapati. Watu waadhibiwa, wanawake wamekosa amani, wanawake wamekosa raha, wanawake wamekosa utulivu. Angalau tu ma alaika illa albalagh, wazungumze tu ngaa tujue viongozi wetu at least wameliangazia jambo la hatari hili. Lakini ndo fulani kiongozi fulani amefanywa kadhaa, kila mmoja atasimama azungumze. Lakini raia fulani akikoseshwa amani, raia fulani amenyang'anywa, raia fulani amepokonywa, raia fulani ametishiwa, halimuhusu yeye, si haki, si sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, ma haka jilduka illa dhufrak, hakuna itakayokuweza kukuna ngozi yako ila ukucha wako. Mimi na wewe tunapokosana, hakuna litakayempara, hakuna litakaomkera, hakuna litakaokumbabaisha. Malizanani, shauri yenu. Lakini wengine wanapokosana tu khalas, hakutukui tena muda, hapo kwa hapo kutatoka wenye kusuluhisha. Lakini yetu hatuna ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuelewe umuhimu wa tabia njema, na watoto wetu hawawezi kuwa na tabia njema kwa sababu tunapowapeleka si sehemu ya kufundishwa tabia njema. Zamani tabia njema zilipatikana sehemu mbili, majumbani na madrasa. Siku hizi nyumbani wazazi hawana nafasi na watoto, madrasa hakuna endao. Nyi mwajua watu walivyokuwa na hamu na skuli hapa Mombasa, kuna watu walipwa wanahitaji ni tuition sijui nini. Kuna hii tuition ya kwa skuli zimefungwa, wanahitaji
Holiday.
ha?
Extra classes, remedial.
Kuna hii tuition ya siku hizi ambazo skuli zimefungwa, ina jina lake mmelisahau tu mimi.
Remedial.
Walipwa 400 wanafunzi walipwa na Mombasa County 400. Maana yake musende madrasa, nendeni skuli,
Extra class.
si extra classes hii, wanao jina lake holiday tuition. Hey, imekuja. Mimi ambao sina haraka na skuli, lakini mmelijua. Waita holiday, ndio sio holiday tuition. 400 mtu alipwa. Bidii hiyo si nani? Wanafunzi wenyewe kulipwa 400 kisha ni wao kwenda kupata zaidi, hata si B C kupata zaidi. Tumeweka dunia mbee. Hele, tuambieni hawa wasoma skuli wametuletea nini sisi? Wametufaidisha kwa lipi? Zamani mwakumbuka nyinyi, daktari hata ukikutana na Indiani ukimwambia dokta, nilikuwa nataka nije, una nini? Na sijui, lete karatasi, atakuandikia pale pale, nenda kanunue dawa. Siku hizi bila kuambia ndo angalia nyuso za mitume, mpaka uende ofisini umlipe. Yaani hakuna hata ile ngaa kusema ngaa hii sadaka yangu. Hawa hawa tuwachangiao senti zetu sijui za CDF, zile ushuru tulipao, hawana natija yote la kutumaliza sisi. Hawa wana siasa tuliwachagua tukawapigia debe sijui na nini na nini, hawana yani elimu ya dini yavunjwa kwa kila mipango. Yukharibuna buyutahum biaidihim, tumekuwa twavunja dini sisi wenyewe. Viongozi wako tayari wachange pesa, badala kuwalipia wasiokuwa na uwezo wa kusoma, hulipiwa wasomao, engezani siku. Subhanallah. Lakini lana Allah, Mungu atasimama na sisi. Jamanini, watoto wamekosa maadili na hakuna. Wewe wafikiri mtoto atafundishwa tabia nzuri skuli? Ari hii yenyewe yasomeshwa na mwalimu si Muislamu, tazama atamfundisha al-akhlaq. Kwa hiyo natija ya mahala kukosekana tabia, Lazima elimu itakuwa haina maana, haina natija nzuri elimu bila tabia. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma ni tabia, tabia ndio inaoleta, na tabia huwezi kuwa na tabia njema mpaka usome mahala ambako kwasomeshwa masomo mema. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mimi sikuja kuwafundisha elimu nyingi, nimekuja kuwakamilishia tabia njema. Haya yote matatizo yanayotokea ni ukosefu wa tabia. Wenye tabia hawawezi kufanya vitendo kama hivi. Vipi tutawasimamia watoto wawe na tabia? Tuangalie ni sehemu gani tunawapeleka. Je, sehemu kama hiyo wanasomeshwa tabia? Wasomeshaji wanao tabia? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.
Mimi nasema na gafna hii mambo ya kushika kushika wanawake, nasema tufanye nini? Mimi dawa huwa mbili tatu jana, maana mkamoja nikumatwa ndani ya boda boda nishika ndani tukutuku.